Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadinam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hapa tuko Shimo la Tewa Prison kwa upande wa wanawake, na hapa tuliposimama ni ofisi ya dada yetu huyu hapa ambaye yeye ndiye anayewaelimisha wafungwa wetu wakati wanapoingia msikitini, na lengo haswa na shabaha sisi kufika hapa ni kuja kuwashukuru wale mandugu zetu ambao tuliweza kuungana pamoja tukachangisha pesa na ikawa ni sababu ya kuweza kulikamilisha jengo kama hili la msikiti. Hapa tuko kwa ofisi, lakini msikiti ni upande wa pili hapa, limeambatana na jengo kama hili. Basi Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Na nafikiri tumezungumza ya kuwa sababu ya sisi kujenga jenzi kama hili ni kutaka kuwapa fursa wafungwa wetu ambao ni kina mama wa Kiislamu, wakitaka kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wawe na mahali pa kumsujudia Mwenyezi Mungu, kama vile namna yetu sisi tukitaka kuswali tuna misikiti town, na wao hapa pia wawe na mahali pa kuswali, alhamdulillah. Lakini pia kubwa zaidi tutasema ni dada yetu huyu ambaye yeye hapa amechukua responsibility ya kuweza kuwaelimisha hawa wafungwa wakati wanapokuwa hapa msikitini, si kuswali tu na kufanya ibada, bali pia ni nafasi pia ya kuweza kuelimishwa na kujengwa mioyo yao na kusafishwa mioyo yao kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume na akwali za ulama, bimaana wanapata mawaidha ndani ya jengo kama hili. Kwa hivyo mi ombi langu ni majela yote yafaa iwe namna hii, kama tulivyotoka katika upande wa Shimo la Tewa Prison Medium, pia nao alhamdulillah wana msikiti, ingawa kuna changamoto pale. Inshallah tutaungana pamoja tuweze kulijenga jengo upya la msikiti, lakini tuko na shekhe pale ambaye naye pia kazi ni hiyo hiyo, kuwaelimisha na kuwapa mawaidha wale wafungwa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina tena ni Abdullah Kaim kutoka shirika la MCBO, Mombasa Community Based Organization. Mimi langu kubwa, tushazungumza mengi, ni kutoa shukrani kwa wote mafadhili waliotutolea kwa hali na mali zao kusimamisha jengo hili la Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumelikamilisha na sasa liko tayari linatumika. Ni msikiti ambao uko Shimo la Tewa Women Prison Mombasa. Huu msikiti ushakamilika. Hapa tuko kwa ofisi ya msimamizi wa hapa ambaye ndio daia, ndio yuko hapa Madam Rehema, na msikiti uko upande Maalim Rehema, na msikiti uko upande wa pili. Langu wote waliotoa tunawashukuru, na Allah atawalipa ajira yenu leo hapa duniani na mpaka kesho akhera. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bila pia kusahau kumshukuru yule ambaye aliweza kutuchimbia kisima katika jela kama hii. Mwenyezi Mungu pia ambariki, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rehema Rajab na mimi ndio nasimamia Waislamu wa hapa ndani ya Shimo la Tewa Women Prison. Langu ni kushukuru kwa wale wote wenye walijitokeza kutujengea jengo hili ambalo ni mswala, na pia kuna kisima chenye tulichimbiwa. Sina mengi ya kusema, sema shukran, jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Hafsa Salim. Sisi kutoka shirika letu ni Mombasa Community Based Organization. Sisi shukrani yetu zaidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu wa kwanza, alafu ya pili ni Sheikh Abu Shuraim, mashallah tabarakallah, na jamii ya Islamu na watu wote ambao ni Waislamu si Waislamu waliotusaidia kujenga na kutoa futari kila mwaka, karibu miaka 6 tumefanya katika hii prison. So twashukuru, jazakallah khairan, Mwenyezi Mungu awabariki na Ramadhan karim wa saumu makbul.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.